Agano la Mungu na mwanadamu sio agano la kawaida. Hizi mbingu unazoziona sio za kawaida. Mpaka Mungu ameweka utukufu wake mbinguni ni kwa ajili ya kushindana na nguvu za uovu hapa duniani. Kinachokutesa katika dunia hii ni nguvu ya uovu. Kifo ni nguvu ya uovu. Umaskini ni nguvu ya uovu. Lahana ni nguvu ya uovu. Magonjwa ni nguvu ya uovu. Kabla ya uovu kutokea duniani kulikuwa hakuna laana, kulikuwa hakuna magonjwa, kulikuwa hakuna hali mbaya ya uchumi. Simba, chui na kila aina ya majoka ni vitu ambavyo vilikuwa vinaishi na mwanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini baada ya dhambi iliyofanyika katika bustani ya Edeni, vitu vikazaliwa vya aina nyingi pamoja na nguvu za giza. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Huku duniani usipoendeshwa na nguvu ya Mungu, lazima nguvu ya giza itakuendesha. Na tuelewe nguvu ya giza imegawanyika katika maeneo mbalimbali. Kupitia mila, nguvu za giza zitapita. Kupitia matambiko, nguvu za giza zitapita. Kutumia ushirikina, nguvu za giza zitapita. Bwana Yesu atusaidie. Waganga wa kienyeji, nguvu za giza zitapita. Bwana Yesu atusaidie. Anasema anayekesha kulinda nyumba yake amekesha bure kama Bwana hajailinda ile nyumba. Anamaanisha hata ukizindika nyumba yako, umetoka kwenye agano lake, umeingia kwenye agano na nguvu za giza. Kwa hiyo nyumba yako hawezi kuitambua kwa sababu tayari umeshaimilikisha na nguvu za giza. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Emsema Yesu nisaidie siku ya leo. Shetani anakusudia kumwaga damu za watu wengi ambao hawana hatia. Shetani anaweza katafuta mtu mmoja kwenye basi, lakini akamwaga damu za watu wengi kwa ajili ya mtu mmoja. Kwa hiyo usije ukaishi kwa kurelax, hasa kipindi hichi tunachoelekea cha mwisho wa mwaka. Bwana Yesu atusaidie. Tafakari kuanzia Januari mpaka sasa hii ni wapi ambapo umepiga hatua. Achana na mambo ya dunia hii ambayo hayakupi kitu chochote. Usiendekeze zinaa, uzinzi, haufuni chochote. Usiendekeze usengenyaji, usiendekeze kuumiza watu, hupati faida yoyote. Kuna wakati utaendekeza zinaa kwenye maisha yako na utapishana na Mungu kila wakati. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Hiyo haipingiki, haipingiki na haitakaa ipingike. Zinaa unapishana na Mungu. Na ndio maana kukawa na ndoa, kila kitu kina utaratibu wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Zinaa inamkaribisha shetani kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sema amina na utabarikiwa. Inua mikono yako, sema nakataa kila roho ya kutumikishwa na adui mwisho wa mwaka kwa damu ya Yesu aliye hai. Yesu nisaidie. Pe Yesu sadaka ya makofi yenye nguvu.